Oktoba mwaka jana benki ilizindua kampeni ya Game of Zones kuhamasisha staff kufungua akaunti mpya pamoja na deposits. Baada ya miezi 3 kupita, hatimaye washindi walitangazwa na Januari mwaka huu sherehe ya kugawa tuzo ilifanyika HQ ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo MD, zonal managers wote pamoja na viongozi na staff wengine wa benki. Lulu Kasim na Godson Kiisai waliibuka individual winners, Nyamongo na Kwimba waliibuka best branches, huku Western na Highland wakiibuka washindi kwa upande wa zones. Jambo la kuvutia kwenye sherehe ile ilikuwa ni pale MD alipowapa zawadi ya safari ya Israel na Dubai kwa washindi wote, wakiwemo zonal business managers pamoja na project managers wa campaign. Na hapo ndipo trip ya staff 11 ilipoanza kuandaliwa. Ni safari iliyopangwa kwa takriban miezi 2, huku shauku kubwa ikiwa ni kwenda kujionea historia adhimu ya kiimani nchini Israel pamoja na kwenda kushangaa magorofa marefu marefu jijini Dubai. Safari ilianzia Terminal 3, Julius Nyerere International Airport, ambapo masaa 3 kabla ya ndege kuondoka, washindi walianza kumiminika wakiburuza mabegi yao kwa madaha. Baada ya kumalizika kwa zoezi zima la ukaguzi, timu nzima ya staff 11 wakiongozwa na ZMs Jennifer Tondi na Saidi Pamui walikwea ndege kubwa la Emirates kuianza safari ya masaa 6 kuelekea jiji mashuhuri la Dubai. Brand kubwa utaikuta popote pale, na ndio maana halikuwa jambo la kustaajabisha kuiona brand kubwa kama CRDB Bank ikitamba kwenye kuta za terminal hiyo. Safari ilianza saa 9 na dakika 40 mchana, na baada ya masaa 5 washindi wetu walitua jijini Dubai majira saa 4 kasoro usiku, ambapo walipumzika kwa masaa machache kabla ya kuanza safari mpya kuelekea jijini Tel Aviv nchini Israel kwa shirika la ndege la Fly Dubai mnamo saa 12 kamili asubuhi. Karibu Tel Aviv. Safari ya masaa 3 kutoka jijini Dubai ilitia ukomo kwenye uwanja wa ndege wa Tel Aviv majira ya saa 3 kamili asubuhi. Shughuli za ukaguzi pamoja na vipimo vya COVID vilichukua nafasi yake kwa masaa kadhaa kabla ya timu nzima kutoka nje ya uwanja na kuivuta hewa halisi ya jiji hilo. Tulipokelewa na mwenyeji wetu Dov Friedman, mwanamume mrefu wa Kiyahudi mwenye umri wa miaka 76 ambaye alikuwa mcheshi na mwongeaji haswa.
Blessed countries in the world that is still.
Tulielekea moja kwa moja kwenye basi kubwa lenye vioo vipana ambavyo vilituwezesha kuyaona mandhari ya jiji la Tel Aviv kwa kina, na mara moja safari ya kuelekea hoteli ya Leonardo Boutique ilianza. Tukiwa njiani, Dov alitupa historia ya majiji karibia yote ya Israel pamoja na idadi ya wakazi wanaoishi jijini humo. Lakini cha kufurahisha zaidi ni pale alipotutajia umri wake ambao kimahesabu ni mkubwa kuliko taifa lake la Israel ambalo lilizaliwa mwaka 1948. Siku iliyofuata ya Mei 9 tulianza safari asubuhi kuelekea jijini Jerusalem ambapo tuliwasili mnamo saa 4 kamili asubuhi. Tulisimama juu ya mlima wa Mizeituni ambapo tuliweza kuiona bustani ya Getsemane ambapo ndipo Yesu alipokamatwa kabla ya kwenda kuteswa. Kulia mwa bustani hiyo maarufu kwenye Biblia palikuwa na msikiti wa El Aqsa ambao huwaleta pamoja waumini wa dini zote kusali. Sambamba na hapo tuliweza kuliona kanisa la Mfalme Solomon lenye paa la rangi ya dhahabu, bila kusahau ofisi za Pilato ambapo ndipo amri ya kumsulubu Yesu ilipotolewa. Wakati tukiwa njiani kwenda msikiti maarufu Al-Aqsa, tulipitia kwenye duka la kuuza vifaa mbalimbali ili kusafisha macho na kufanya shopping ya hapa na pale.
Jerusalem, at the Mountain of Olives. We are at this shop. They have beautiful things. Nunua rosaries, nunua mafuta ya baraka, maji ya baraka. It's so beautiful. We are enjoying Jerusalem.
Okay. Yeah, this cup for Lulu. Lulu, have a cup?
Yes.
Yes.
I'm here.
Wait, wait, wait. And you will enjoy it.
Majira ya saa 6:30 mchana tulitinga kwenye viunga vya msikiti ambapo tulikuta watu wengi.
Moja ya vivutio vikubwa ilikuwa ni familia ya Kiyahudi ambapo ilikuwa ikisherehekea kijana wao kufikisha miaka 13. Sherehe ambayo ni takatifu kwa mila za Kiyahudi ambayo inaashiria kijana amekuwa. Tuliingia kati na kulisakata rumba sambamba na wanafamilia. Baada ya kuonyesha ufundi wetu wa kucheza, tulifika msikitini, mahali ambapo inasemekana Mtume Muhammad alimwacha mwanapunda wake wakati alipopaa kuelekea mbinguni takribani miaka 1400 iliyopita. Tulipata fursa ya kusali kwenye ukuta maalum ambapo panaaminika kuwa ni mahala patakatifu. Na baada ya hapo tuliingia ndani ya sinagogi na kushuhudia yaliyomo.
Kwa ninaamini maombi yale ya mambo mazuri yote, ikiwa ni pamoja na kuiombea benki yetu ya CRDB iweze kufanya vizuri, nimeyaomba hapa. Nimeomba kwa ajili ya Watanzania kuwa na imani wakati wote na amani pia nimeomba hapa. Nimeomba kwa ndugu, jirani na marafiki tuweze kuwa marafiki na tuweze kufuata njia sahihi ambayo maelekezo ya Mwenyezi Mungu yanatutakiwa tufanye hivi.
Baada ya sala tulielekea Golgotha ambapo ndipo Yesu Kristo aliposulubiwa. Tulipata fursa ya kuona masalia ya shimo lililochimbwa msalaba, ambapo Madam Jennifer Tondi akaona ni vyema ashuhudie kwa mikono yake mwenyewe. Tulipata fursa ya kuwasha mishumaa ikiwa ni ishara ya utakatifu, na kisha tukaenda kuona mahali ambapo Yesu Kristo alizikwa mara baada ya kusulubiwa. Mara baada ya mizunguko yote hiyo, tulienda kupata chakula cha mchana na kisha safari ya kurudi jijini Tel Aviv ilianza majira ya saa 12 jioni, huku tukiwa tumechoka hoi. Wachache waliendelea kupiga stori, lakini Joha akaamua uchape usingizi. Tulifika hotelini giza likiwa limeshatanda. Baada ya kuoga, tukaelekea hoteli ya Hilton iliyopo pembezoni mwa bahari ya Mediterania, umbali wa kama kilomita 3 kutoka hotelini kwetu, ili kuweza kupata chakula cha usiku. Asubuhi na mapema tulianza safari kuelekea jiji la Jaffa lililopo kilomita takriban 3 kutoka Tel Aviv, ambapo tuliona samaki mkubwa anayesemekana alimmeza Yona. Wale tunaosoma Biblia nadhani tunajuana. Tukiwa Jaffa tuliweza kuona kanisa la Mtakatifu Petro ambalo ndilo kanisa kongwe kujengwa, bila kusahau fukwe mwanana zilizokuwa na upepo uvumao taratibu.
Tunashukuru sana management kwa safari hii ambayo imeandaliwa ya kuja kutembelea Israel. Tumepata nafasi nzuri sana ya kujifunza mambo mengi sana ya kihistoria. Imekuwa ni wakati mzuri ambao tumeweza pia kufahamu kuhusiana na historia ya uumbaji, lakini zaidi sana kuhusiana na chimbuko la dini zetu hizi ambazo zipo.
Ilikuwa ni siku yetu ya mwisho nchini Israel, kwani baada ya kutoka Jaffa tulielekea uwanja wa ndege moja kwa moja tayari kwa safari ya kurudi jijini Dubai. Tulifika Dubai majira ya saa 4 usiku na kuelekea hoteli ya Swiss Hotel Al Ghurair yenye hadhi ya nyota 5. Tulipumzika usiku huo ili kukusanya nguvu za kulizunguka jiji hilo vilivyo kesho yake. Waswahili wanasema usiku wa deni huwa haukawii. Kesho yake alfajiri na mapema tulianza na semina iliyoandaliwa maalum kwa ajili yetu kwa ajili ya kujifunza mbinu kadhaa kuhusu sales kutoka kwa mkufunzi Eric Crispin kutoka True Maisha. Tulijifunza jinsi ya kutengeneza mahusiano mazuri na wateja pamoja na swala zima la emotional intelligence katika mahusiano hayo. Baada ya somo sasa, ulikuwa ni muda muafaka wa kulivamia jiji la Dubai. Safari yetu ilianzia Beira City Center ambapo kila mmoja alisambaratika kivyake kufanya shopping ya kukata na shoka. Wenye kubadilisha makava ya simu haya, wenye kununua perfume kumi kumi haya, wenye kuwanunulia zawadi ndugu jamaa na marafiki haya. Lakini yote kwa yote, kila mmoja alihakikisha anafanya malipo yake kwa Tembo Card. Baada ya shopping nzito, tulielekea moja kwa moja Dubai Mall ambayo inatajwa kuwa mall kubwa kuliko zote duniani. Tulielekea zoo kushangaa samaki pamoja na viumbe wengine wa baharini.
Actually safari ilikuwa nzuri sana, kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza, lakini pia uzoefu ambao tumeshare kwa maana ya jinsi ambavyo mji umejengeka vizuri, jinsi ambavyo mtawala wa hapa Dubai alivyobadilisha nchi, the way ambavyo anaweza kupokea mawazo positive kutoka kwa wananchi, watu tofauti tofauti, the way anavyoirun nchi, jinsi ambavyo tumeelezewa kwenye training, jinsi ambavyo ameijenga nchi. Lakini ukiangalia pia ni mtu ambaye anapokea mawazo na yuko tayari kubadilika pale mawazo ambayo yanaletwa vizuri. Nafikiri ni vitu vingi sana ambavyo tumejifunza ambavyo tutaenda kuviimplement nyumbani.
Baada ya hapo tulielekea nje kidogo ya mall kwa ajili ya kushuhudia Dubai Fountain, maji yarukayo juu na kutiririka, huku kukiwa na background nzuri ya ghorofa refu kuliko yote duniani la Burj Khalifa. Baada ya dakika kadhaa, maji yalianza kutiririka huku wimbo wenye tungo za lugha adhimu ya Kiswahili ukirindima. Sisi Waswahili tulijisikia fahari kubwa sana kusikia lugha yetu ikiimbwa mbele ya maelfu ya watu kutoka mataifa mbalimbali duniani. Siku iliyofuata tuliendelea na ziara yetu jijini Dubai, ambapo tulifunga safari hadi ilipo hoteli ghali na mashuhuri duniani ya Burj Arab, ambayo ina vyumba vyenye gharama ya hadi dola 10,000 kwa usiku mmoja.
Kweli nimepata experience kubwa sana kama mshindi wa Game of Zone. Tukiwa hapa Dubai tumeona vitu vingi. Kwanza mji ulivyojengwa, mji umejengwa kisasa sana na kila kona unayoenda unaona ni ghorofa. Lakini kikubwa, jana tulikuwa tuna interview na jamaa mmoja anakuambia rais wa hii nchi anaiendesha nchi kama kampuni. Kwa hiyo anamiliki kama kampuni yake, ndio maana unaona maendeleo yanakuja kwa kasi sana.
Baada ya kulishangaa jengo hilo, tulielekea Palm Jumeirah kilipotengenezwa kisiwa bandia chenye umbo la mti wa mchikichi. Tulipiga picha mbili tatu na kisha kuanza safari ya kuelekea jangwani. Tulisimama kwenye duka moja kwa ajili ya kununua hirbawi na kujifunga kichwani ili na sisi tuonekane tumo.
Desert is not ready for us. CRDB Game of Zone, one per day.
Vibe la kuelekea jangwani lilikuwa sio la kawaida, huku tukicheza nyimbo za Kiarabu ambazo kama ungetuuliza maana yake tusingeweza kuelewa. Ilituchukua takriban lisali moja kufika jangwani, ambapo tulienda moja kwa moja kwenye safari ambayo kama una roho nyepesi basi ungeomba ushuke. Msafara mrefu wa magari ulikuwa ukishindana kupanda vilima kwa kasi ya ajabu, hali iliyotufanya tupige mayowe ya hofu yaliyochanganyika na furaha. Laiti kama ungekuwepo basi ungemwonea huruma Madam Jennifer. Baada kama ya mwendo wa dakika 20 hivi, tulisimama kwenye kilima na kupiga picha za kutosha kwa ajili ya ukumbusho.
Kwa hiyo leo tuko hapa kwenye safari Sand Drive, tuna kwenye mchanga mkubwa wa namna hii kwenye jangwa hili la Dubai. Tumekuja kwa ajili ya kufurahia ushindi wetu na ajili ya nimefurahia sana kuiona Burj Khalifa. Nimerekodi pale na video kidogo, nimeona maji yakicheza sana, yanachezeshwa maji yanaendana na ule muziki. Pia nimeona Palace ya kwele rula wa Dubai. Nimefurahi sana. Experience ya hapa ni kubwa sana, lakini pia jinsi wanavyofanya biashara zao kitaalam sana, mambo yanaenda mbali mno, yani mtu mpaka yuko tayari kuwekeza kwenye mambo yatakuja baadaye. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Tulirudi camp na kuanza safari nyingine ya pikipiki huku tukiongozwa na mwenyeji wetu, ambapo Bilulu ndiye alikuwa dereva wetu akitukatisha kona za kila aina jangwani wakati jua likielekea kuzama. Tulimaliza siku kwa chakula cha jioni na burudani kutoka kwa wadada warembo waliokuwa wakionyesha ustadi mkubwa wa kucheza muziki jukwaani. Baada ya burudani hiyo, safari ya kurudi hotelini ilianza huku kila mmoja akiwa ametosheka na alichokiona siku ile nzima.
Tumefurahia sana ziara hii, tumeona mambo mengi, tumejifunza mambo mengi. I was so excited with the desert driving. Kidogo sikuwahi kupata experience ya namna ile. Nilifurahi sana. Nashukuru sana benki yangu, nashukuru viongozi kwa kutuona tunachokifanya na kutupa muda wa kuja kuenjoy namna hii. Asante sana.
Kwa niaba ya washindi wote, tunaushukuru uongozi wa benki ukiongozwa na mkurugenzi mkuu Abdul Majid Nsekela kwa Kwa zawadi hii ya kipekee ambayo haitakaa ifutike vichwani mwetu, na tunaahidi kuendelea kupiga mzigo mpaka kieleweke, kwani ndio kwanza gari limewaka. Game of Zones, at least one per day.
CRDB Bank, tunakusikiliza.